Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wasia wa leo ni sifa moja ambayo sisi Waislamu tumejipa nayo au tumejipamba nayo, hali ya kuwa Allah jalla jalaluhu ametukataza, na sifa yenyewe ni pale aliposema inna ba'dha dhanni ithmun, dhana mbaya inaleta dhambi. Nazungumza hivi, kuna watu leo maisha yao yote hudhania watu mabaya, na hata ikiwa mtu hufanya jambo jema. Nakumbuka kuna taasisi moja kuonyesha kisa ambacho kwamba ni maarufu. Palikuwa na wanawake, na kaida wanawake huzaa, na katika sharia ya Kenya mwanamke ana bed rest miezi 3. Sasa taasisi ya Kiislamu, mwanamke alipokuwa yuendelea kuzaa, yule ambaye ni msimamizi akasema hawa wanazaa sana, kukimbia kazi. Hakuleta wazo la ijabia kwamba labda atafikiria ya kwamba anazaa kumfurahisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inni mukathirun bikumul umama yawma alqiyama, ay mubahi bikumul umama pia yawma alqiyama, kwamba mimi mkizana sana nitajifakhiri siku ya kiyama na umma wengi. Lakini ikaja mawazo ya kwamba hukimbia kazi kwa kuzaa sana. Uislamu hauruhusu mambo kama haya. Uislamu unaruhusu watu wadhaniane kheri. Angalia kisa cha Ka'b bin Malik, yule mmoja katika Bani Salama. Ka'b alipotokwenda katika ghazwatu Tabuk akasema habasahu ridaahu, kilichomfunga mpaka asije kwenye vita vya Tabuk ni kishale chake. Muadh ibn Jabal akamrudi akasema ya kwamba ya Rasulullah, ma alimna illa khairan, hatuwezi kumdhania isipokuwa jambo la kheri, kwa kuwa Uislamu unatuambia dhunul mu'minina khairan, tudhaniane waumini jambo la kheri. Kwa hivyo ni nasaha twapeana sote Waislamu kwamba ukimwona mtu labda hata kama yovuta bangi, usiwe ni mwenye kumdhania maovu, bali nenda ukakae na yeye umuulize kwa nini uvuta bangi, atakupa labda maswala yake. Hata ukisoma Bidayatul Hidaya, kitabu cha Imamu Al-Ghazali, yako masala kama haya yameelezwa. Kwa ufupi ni tusidhaniane masala mabaya, tudhaniane khairi, kwa sababu inna ba'dha dhanni ithmun, kudhaniana mabaya ni madhambi. As'ada Allahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afa minkum.